Machi 3 ya mwaka 2021, aliyekuwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia ambaye pia ni mbunge wa Kasulu Mjini alitoa ahadi kwa watoto wa kike wanaosoma katika shule za serikali katika jimbo la Kasulu Mjini watakaopata daraja la kwanza, yani Division 1 kwa matokeo ya kidato cha 4 katika kipindi cha miaka mitano ya ubunge wake, basi wote atakuwa anawalipia ada ya kidato cha 5 na 6. Baada ya Januari 15 kutangazwa kwa matokeo ya kidato cha 4, mbunge huyo ameamua kuwakumbushia tena kwa watoto wa kike wote waliopata Division 1 katika jimbo lake kuwa atawalipia ada na mahitaji mengine ya shule pindi watakapopangiwa shule ambazo wamefaulu.
Nipende kusema kwamba ni kweli nilitoa ahadi hiyo baada ya kuona kwa kweli kwenye jimbo langu ufaulu wa wasichana ulikuwa uko chini sana, yaani kiwango cha ufaulu kwa wasichana kilikuwa chini. Kwa hiyo niliona kama ni njia ya kuleta hamasa kwao kufanya vizuri, ili wale wanaofanya vizuri basi wajue kwamba mbunge wao kuna jambo atawafanyia. Kwa hiyo ahadi ile iko pale pale. Nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza wanafunzi wote wa kidato cha nne kwenye jimbo langu na Tanzania yote kwa ujumla ambao wamefaulu mitihani yao, lakini niwapongeze zaidi wale waliofanya vizuri zaidi. Na kwa upande wa jimbo la Kasulu, watoto wa kike wote waliopata division 1 mbunge wao nitawalipia ada na utaratibu, wala hana haja ya kuhangaika kwa sababu hawa watoto nawafahamu shule walikotoka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nitalink up na wakuu wao wa shule watakapokuwa wamepangiwa shule za serikali, basi tunachukua tu joining instruction, tunalipa zile ada kwenye shule husika, na wenyewe tutawatafuta, lakini pia kwa kupitia kwa wakuu wao wa shule, ili kuna na vitu vingine utaratibu ambao nawafanyia ili wanapokuwa wanaenda kwenye shule basi angalau wanapoanza na mahitaji kidogo na niweze kuwasaidia. Bahati mbaya kama nilivyokuambia, tangu mchana nimekuwa kwenye kikao, isipokuwa tu kuna shule moja ambayo imefanya vizuri sana, ambayo ndio matokeo yake yenyewe nimeletewa, shule ya Kigoma Grand.
Ndio.
Kama anavyosema wasichana bado hawafanyi vizuri. Hii shule ina division 1 22, lakini kati ya hizo wasichana ni wawili, wavulana ni 20.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kwamba yani bado ile gap ambayo niliona bado inaendelea kujitokeza, lakini nimekuwa kwenye kikao tangu asubuhi, sijaweza kupata ile tathmini ya jimbo lote, labda nikishaipata naweza nikakupa taarifa.
Okay.
Ile hii moja kwa sababu ilifanya vizuri, walinitumia kabisa kwenye WhatsApp kunipongeza kwamba shule yako, na bahati nzuri ni shule mpya na tulijenga kupitia mpango wa lipa kulingana na matokeo. Haya ni matokeo yao ya kwanza kidato cha nne, imefanya vizuri sana.
Okay.
Division 1 22, Division 2 19, Division 3 7 na Division 4 1, hakuna 0. Matokeo ya kwanza.
Okay, labda neno la mwisho la kuambia sasa watoto wa kike ambao wako katika jimbo lako wanasoma, unaweza kuambia nini hasa na hizo ahadi ambazo umekuwa umewapa kama hamasa ya kufanya vizuri katika masomo?
Mimi niwaombe tu wajitume kwa sababu sasa hivi rais wetu ni mwanamke, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na tunaona jinsi ambavyo anajituma, jinsi ambavyo anafanya vizuri, kazi yake kwa kweli ni njema. Kwa hiyo nadhani sasa wanataka nini? Kama ni role model tunayo. Kwa hiyo ni si tu wafanye bidii katika masomo yao, kwa sababu wanawake wana fursa sawa na wanaume, na kadri mtu anavyojibidisha katika kazi yake na katika masomo yake, basi yani hakuna limiti, nafasi zipo na wanaweza wakanufaika.
Ikiwa ni idadi kubwa ambayo wamefaulu watoto wa kike katika jimbo lako, pengine mtu atakuwa na wasiwasi, kweli mbunge ataweza kuwahudumia wote, kuwalipia ada hii? Watoe hofu wazazi pia.
Wasiwe na shaka, ahadi ni deni, lazima deni hilo litalipwa. Kwa hiyo wote, wala hakutakuwa na tatizo lolote. Nilivyokuwa natoa ahadi, nilikuwa nimejua jinsi gani nitaitekeleza.
Kutokea Kigoma na ripoti ripota wa Ayo TV Ali Dreams TZA, mimi naitwa Mika Ndaba.